Bure. Fahamu hivi, siku ya kubarikiwa kwako na Mungu imefichwa sana, lakini kwa imani inaja kupambazuka. Mama wakati alipomwangalia akasema, hata kama wengine wamepotesha, hata kama wengine wametupa, huyu sitamtupa. Biblia inasema akaunda chombo ambacho aliweka pale kwa maji, na wakati binti wa mfalme Farao wanakuja wakatumanisha. Wakati walipotumanisha, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba dada yake Miriam alikuwa pale, akakimbia haraka sana, akawaambia wale binti wa mfalme, wewe mnaona namna gani tukutafutie mtu wa kusaidia kunyonyesha hii mtoto apate kukua. Naye binti wa Farao akasema ndio, mtafute. Na sasa mwenye aliyetafutwa ni mama yake halisi. Irathimo ciaku, baraka yako, siku yako ya kubarikiwa imefichwa sana, lakini Mungu atafanya ipambazuke. Jina la Yesu lisifiwe. Hofu ambayo ilikuwa pale kwa mama mzazi wa Musa, hatuitakuwa namna gani, hatuitaendelea namna gani? Bwana alikuja kuondoa hofu hiyo na huzuni hiyo. Hofu yako na huzuni yako Bwana anaja kuiondoa. Fahamu hivi ya kwamba siku ilipambazuka tu kama siku nyingine, usiku ulikuwa tu kama siku zingine, lakini ninaona asubuhi hiyo yule mzazi ambao ni wa Musa anakula vizuri, anakunywa vizuri. Ni kwa sababu gani? Siku ya kubarikiwa kwako na Mungu imefanya nini? Imefichwa sana. Mama ananyonyesha, wakati maziwa inapotoka analipwa, kwa sababu ilikuwa imefika siku ya kubarikiwa kwake. Atukuzwe Bwana Yesu. Jamani, ninaona angelihitajika kwenda kununua napukini, lakini hanunui. Musa ananunuliwa vitu na nyumba ya mfalme. Siku ya kubarikiwa kwako imefichwa sana, na Mungu ndiye ameificha, lakini ninaona inapambazuka katika jina la Yesu. Naomba Bwana alete siku hiyo. Natangaza kukupambazuka kwa siku hiyo. Ulikuwa unalia, hautalia tena. Musa amekuwa mtu mzima, anakula kifalme, mama anakula kifalme. Ni kwa sababu mbingu ilikuwa imeamua hii familia ibarikiwe. Naye Roho wa Mungu ananiambia hivi, amefanya uamuzi. Kuna mtu anabarikiwa hapa siku hiyo, hata kama imefichwa, kuna mtu anabarikiwa hapa. Na kitambo tufunge mwaka huu, kuna ushuhuda utashuhudia, utasema sikujua ni hivi. Ni kwa sababu gani? Mungu halinganishwi wala hafananishwi. Musa amekuwa mtu mzima, na vile amekuwa mtu mzima, amefundishwa kuhusu kumwogopa Mungu wa watu wa Mungu. Na katika hali hii hangeliingiana na ile ukoo na maneno mabaya ya wakina wa Misri. Na hii ndiyo sababu tunaona ya kwamba kuna mambo aliyoyafanya naye Musa akafukuzwa. Na by the way, walitaka kumuua, walitaka kuua maono, walitaka kuua ndoto ambao Mungu alikuwa ameiandaa. Lakini ndugu zangu na dada zangu, hakuna awezaye kuua ndoto yenye Mungu amekuotosha katika jina la Yesu. Nasema maono yako Ni ya kutimizika, nazo ndoto zako ni za kutimizika. Msaidie huyo ametembea vile ametembea akafika katika nchi ya Midiani. Biblia inasema akakaa kwa birika moja mahala pale. Alipokuwa mahala pale, binti saba wa mzee Jethro ndio hawa wakaja wakiwa katika hali ya kulisha kundi la baba yao. Biblia inaniambia hivi, walipoingia na kuteka maji na kuja kutaka kupea wanyama wao, wakaletewa funjo. Bwana Yesu asifiwe. Labda watu walifikiria historia ya Musa imefika mwisho, wanapofikiria hapo ndipo kuendelea. Nasema maadui wanaposema mwisho wako, huo ndio mwanzo wako katika jina la Yesu. Na kutangazia mwanzo wewe mzee, na kutangazia mwanzo wewe mama, natangazia familia fulani hapa, Bwana anaenenda kuwapea mwisho mpya. Neno la Mungu linasema katika hali hiyo Musa akalinda na kukinga watoto wa mzee Jethro, na wakati walipofanya hivyo wakarudi nyumbani haraka. Waliporudi pale nyumbani haraka, baba yao anauliza ni nini imetendeka? Wakasema kuna mtu Mumisri, yeye ametusaidia.